Msanii Otile Brown kutoka nchini Kenya amezomewa na mashabiki wake kabla hata hajapanda kwenye usiku wa tamasha la Raha Festival. Stori zinadai huenda kauli yake ya kudai kwamba East Africa hakuna international artist ndiyo itakuwa imeleta taharuki hiyo. Katika tamasha hilo ambalo lilifanyika nchini Kenya, msanii Otile Brown alianza kuzomewa baada ya ile projector kuonesha anatakiwa kupanda stejini ni Otile Brown, ndipo ambapo mashabiki walianza kumzomea Otile Brown. Lakini sababu ambazo zinadai kwa nini wamzomee Otile Brown. Otile Brown siku za hivi karibuni aliweza kutamka kwa kinywa chake na kudai kwamba kwa Afrika Mashariki hamna msanii ambaye ni international, huku akidai kwamba hata hao wasanii ambao wanajidai kwamba ni international hakuna. Huenda kitendo hicho kiliweza kuwachukiza Wakenya wengi kwa kuwa Wakenya wengi wanamkubali sana Diamond Platnumz. Kwa maelezo yake Otile Brown aliweza kunyosha maelezo kwamba hata Diamond Platnumz naye sio msanii international, hata Harmonize sio msanii international, akidai kwamba wote wanajitafuta hapa ndani ya Afrika Mashariki. Sasa kauli hiyo iliweza kuwakera mashabiki na raia wengi wa Kenya kwa kudai kwamba haiwezekani aseme hakuna msanii ambaye ni international Afrika Mashariki, wakati Khaligraph Jones kutokea hapo hapo Kenya ambaye ni msanii wa rap, ni msanii ambaye ashaye kutajwa kwamba ni msanii wa rap, ni rapa namba moja kwa Afrika miaka ya nyuma. Hivyo wakadai kwamba iweje aseme Afrika Mashariki hakuna msanii ambaye ni international, wakati Khaligraph Jones ambaye ni wakwao yeye ashaye kutajwa kama ni rapa bora wa Afrika. Hivyo ikapelekea mashabiki hao kuanza kumzomea Otile Brown hata kabla hajapanda juu ya stage, ambapo sababu ilionyesha kwamba ni ile kauli yake ambayo aliweza kuitoa kwamba kwa hapa Afrika Mashariki hamna msanii international, ila wote tunajitafuta, akidai kwamba wasanii ambao ni international ni kama ile akina Ruge, lakini akina Asake na wengine wale ambao wanatokea Nigeria. Kwa mujibu wa Otile Brown anadai kwamba wasanii ambao wapo international na wanawakilisha vizuri bara la Afrika ni wale wanaotokea South Africa, lakini pia ni wale ambao ni wasanii wengi wa Nigeria kama kina Davido, Wizkid, lakini pia na Burna Boy. Kwa maelezo yake Otile Brown anadai kwamba kuna wasanii ambao wamekuja juzi tu kama Rema, lakini ameweza kumpita kutokana na juhudi zake. Kwa hiyo akadai kwamba wasanii wa Afrika Mashariki bado wana kazi nzito sana ya kuweza kupeleka mziki wa Afrika Mashariki kimataifa, kwa kuwa hakuna msanii yoyote ambaye ameshaupeleka mziki huo kimataifa, hata umchukue nani, hakuna, ila bado tunajitafuta wote kwa pamoja. Hatuwezi tukalingana na wasanii kama wale wa Nigeria ambao wao wanawakilisha international, na ukiangalia wanajaza kwenye kumbi tofauti tofauti nje ya Tanzania, nje ya Afrika Mashariki.